Kisoloke anasema wa Mitego, anasema naitakia Tanzania ushindi. Mohamedi Mrope pia nimeweza kuona ujumbe wako. Anasema mtangazaji, anasema unaweza, ongera, sifa na utukufu apewe Mungu. Anakwenda kuchukua mpira ule mlinda mlango wa Tanzania Najat Idris Abbas. Anautambaliza mpira laka laka, anaondoka na mpira tena kwa Tanzania. Esther Maseke, Esther anaingiza cross moja ndefu, mnavuta hapa Clement na kwa tosi mpira anacheza kwa uzuri sana. Alimata Belem anajaribu kuitambaliza kwanza katikati dimba sasa. Judy Asele Uba, Judy Asele anakwenda na mpira, Judy Asele Uba anaingiza cross juu juu kabisa huko. Anaweka bali kwenye deep freeze, ondosha mpira katika tari Tanzania. Bado Mario na UAE sasa Burkina Faso. Stephen Sora mpira Sona kwa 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 mpira Stephen So katikati dimba. Rasmata Sawadogo anajaribu kukata mpira kwa uzuri sana kwake Juliet Nana. Nana na kwa mpira Nana na kwa mpira Nana Nana anajaribu kutoa vipasi bali imefika tena kwa haya. Anajaribu kugusa kwanza. Mwamuzi anasema chezeni mpira. Adama Kongo anagusa tena mpira kwa uzuri sana kwa Julius Sele Uba. Julius Sele Uba alifanya jaribio Julius Sele Uba na anakamata mpira mlinda mlango Najat Idris Abbas anauanzisha ule mpira laka laka, unatabariza mpira kwa uzuri sana kwa Husnat Ubamba. Tanzania kama atashinda hii mechi basi atakuwa amefuzu katika hatua robo fainali, lakini pia vile vile atakuwa amefuzu katika fainali za kombe la dunia. Najaribu kuondoka na mpira tena kwa Rafinha wa kwanza na twende. Haya, Anastasia Katunzi anabambatiza mpira ule unatolewa moja kwa moja nje. Na unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Burkina Faso. Unaitwa David Tukula anasema anawatakia Twiga Stars ushindi. Haya bwana sawa. Samlu Kumaira anasema Tanzania kichwa. Unaitwa DJ Matungwa anasema tupe raha Tanzania. Sanara anasema kaka leo anasema tunakupata vizuri pande za Zanzibar Jambiani, anasema nakupa hai bwana, shukrani sana. Yanafanyika madhambi na mwamuzi anasema moja kwa moja ipigwe follow kuelekea katika lango la Burkina Faso. Saidi Musa Mohamed anasema Saidi Mohamed kutoka Tanga, naitakia timu yangu ya Tanzania ushindi. Dakika ni 14 zimekwisha ondoka kipindi hiki cha kwanza. Bado milango ni migumu kwa timu zote. Kata ule mpira kwa uzuri sana kwa ondoka na mpira sasa. Haya, Erekia Lunyamila anatisha na angalia chete na nane. Erekia anajaribu kumtafuta Husnat Ubamba, anapewa supu ile na mpira unatolewa nje na Damilatu Zongo, na mwamuzi anasema urushe mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la Burkina Faso, na anakwenda kurusha mpira ni Enekia Lunyamila. Jukumu lote la kwenda kurusha mpira ule yuko nayo yeye Enekia. Anajaribu kutambaliza ule mpira kwa uzuri sana, kwa twende sasa, rusha tena mali Enekia Lunyamila anakwenda bila Lunyamila, anaiacha ule tena kwa Husnat Ubamba, anaingiza cross, baba tizo mpira umeshikwa, mwamuzi anasemaje? Ule mpira umeshikwa, mwamuzi kuna VAR ujue. Lakini mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Burkina Faso, lakini anasimamisha kwanza. VAR checking. Anachokilalamikia Alimata Belemu ni kwamba ule mpira alipiga na kichwa, lakini wachezaji wa Tanzania wanasema uliguswa na mkono. VAR checking. VAR inacheki kama itakuwa ni penalty au la, lakini mwamuzi anasema hapana, chezeni mpira. Anaiweka mpira kwa uzuri sana tena kwa Aisha Juma Mnuka, anakwenda Aisha, anakwenda Aisha, anaingiza cross Aisha, gol, tosha mpira kwenda nje. Ile kwenye kona. Alitaka kujifunga mwenyewe Alimata Belemu. Wanapata kona. Tanzania anakwenda kuchonga kona, jezi nambari 6 mgongoni Donisia Minja. Unaitwa Kateni Maneno anasema yani, anasema nikisikia tu sauti yako na anasema ndani ya studio najua tunashinda Tadeo. Anasema huna gundu, siku ukija Mbeya anasema upitie debe la mchele. Anasema hapa Uyole, anasema nakubali sana. Shukrani sana my brother. Asante sana, asante sana. Sikiliza kona hii. Emmanuel Maina anasema mtangazaji wetu hongera sana kwa kurudisha sifa kwa Mungu. Anasema tutegemee ushindi. Inaingizwa kona moja ndefu, ondosha mpira katika tanda na ukimbilia tena kwa Donisia Minja. Minja na mpira Donisia anaingiza cross moja ndefu. Wachakulo! Goal kick. Poteza nafasi ya wazi hapa Tanzania. Aliingiza cross nzuri sana Donisia Minja. Lakini kichwa kile cha Esther Maseke kimekwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande wa Burkina Faso. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango wa Burkina Faso Nina Nabigu.
Anawazisha mpira laka laka Stephen So. Bado na Mariko na tena kwa Stephen So na utamaliza mpira kwa.